Barabara ya Mau Mau ilisimama. Tuko na matarajio kubwa sana na hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini mahali imefika inafikiria mambo yao ya ofisi, kuweka pesa mingi ya kwenda kukula mandazi na kuenda ng'ambo.
Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua siku ya leo walikuwa pamoja kule Mlima Kenya, Meru County, ambapo walipata nafasi ya kuzungumza na wananchi na wakawaahidi wananchi mambo ambayo serikali ya Kenya Kwanza ina plan kuja kuwafanyia. Na pia William Samoei Ruto aliweza kudeliver school bus kwa ile Mitungu Technical Institute ambayo iko pale Meru County. Lakini mtazamaji wangu, cha kushangaza ni kwamba Rigathi Gachagua siku ya leo ni mtu ambaye anaonekana hakuwa na furaha. Hata ukiangalia hii video mtazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto alikuwa anabeba wale viongozi ambao kulikuwa na Kindiki, kulikuwa na viongozi kutoka pale Meru County, kulikuwa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alionekana ni mtu ambaye hakuwa na tabasamu, hakuwa anafurahia, jambo ambalo linaonyesha bado kuna ule utofauti mdogo ambao unaendelea kushuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Licha na kuwa siku ya Gachagua hajaweza kuzungumzia mambo ya one man one vote one shilling, ama hajaweza kuzungumzia kuhusiana na ile support yake ya kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya. Na mtazamaji, kuna video ambayo iliweza kutengenezwa na mbunge wa eneo bunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, akisema kwamba vile ambavyo Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto bado wako imara na hawajatengana. Kwa hivyo wananchi wasidhani ya kwamba Rigathi Gachagua akizungumza kinyume na William Samoei Ruto ni kana kwamba eti kuna utofauti. La, sio hivyo mtazamaji wangu, wanajua wanachokifanya na mwisho wa siku William Samoei Ruto ndiye atakuja kufaidika. Hebu itazame hii video mtazamaji wangu kutoka kwa Babu Owino, alafu tutakuwa tunaendelea ni kuchezee video za William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, vile ambavyo wananchi waliweza kuwapokelea pale Meru County, vile wananchi waliweza kujitokeza, kwa sababu sio wengi ambao waliweza kujitokeza. Mtazamaji wangu, nitakuchezea tu hizo video hapo mbele baada ya kutazama huu ujumbe kutoka kwa Babu Owino.
About the purported fight as is put by the President of the Republic of Kenya, William Ruto, and Rigathi Gachagua. And I want to state clearly that there is no fight here. These are games, these are gimmicks. And I want Kenyans to remember this day that these people are going to work together. You know, these people have lost favor in the eyes of wananchi everywhere in this country. To be specific, in Central Region, where they promised heaven but delivered the Mount Kenya region, the people of the Mount Kenya region, to hell. And right now, people are hurting in Mount Kenya, and therefore the only way to bring Mount Kenya together is to bring the sympathy strategy. It's called the sympathy strategy, where the president purports to be fighting his deputy intentionally, and they've agreed for that matter, so that the people from Mount Kenya can rally behind Rigathi and say that one of our own is being fought, and they all rally behind him because they had all lost favor in both Rigathi and Ruto. And therefore, after that, after some time in the future, all people from Mount Kenya shall have rallied behind Rigathi, and Rigathi will still deliver them to Ruto, purporting that they have made up and that there is peace that has been brokered. And therefore, there is no fight here. There is no fight here. These people are pretending so that they can get the people of Mount Kenya. I want to tell the Kikuyus, as Babu Owino, I'm your son-in-law, be careful with these two musketeers. These people are lying to you, and I can tell you they are going to work again in future. This war that is being purportedly fought now is to rally you behind one person so that you are delivered later on back to the person who
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio ujumbe kutoka kwa Babu Owino akizungumza kuhusiana na ule uhusiano ambao unashuhudiwa sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji wangu, kitu kimoja unastahili kujua kwamba mambo yamebadilika pale Mlima Kenya. Mambo kwa ground ni tofauti, kwa sababu Wakenya bado wanalia. Wanasema ya kwamba Ile miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa imeweza kukwama. Shule hamna, hospitali hamna, barabara hazitengenezwi. Kwa hivyo wale Wakenya ambao wako pale ground ndio wanapitia hali ngumu ya maisha. Na William Samoei Ruto siku ya leo amewaomba wabunge waweze kupitisha ile finance bill ya mwaka 2024 2025. Na ikishakuwa approved tu hivyo, William Samoei Ruto amewapromise hao Wakenya kutoka hapa Meru County ya kwamba atarudi akuje kufanya maendeleo, aangalie mambo ya kilimo, aangalie mambo ya shule, aangalie mambo ya hospitali, aangalie mambo ya barabara. Hayo yote ni mambo ambayo ama ni baadhi ya zile promises ambazo William Samoei Ruto amewapa hao Wakenya kutoka hapa Mlima Kenya, Meru County. Na mtazamaji, nao Wakenya pale ground wanapinga ile finance bill yake William Samoei Ruto kwa sababu wanasema ile finance bill inakuja kupandisha gharama ya maisha ambayo itaathiri yule Mkenya wa chini, atalazimika kutoa tax zaidi kuliko ambayo anatoa sasa hivi. Hebu sikiza hii ripoti pale ground kwa wananchi vile ambavyo wanalalamika, na haswa wametuma ujumbe kwa wabunge ama wale wawakilishi wa maeneo bunge kutoka pale Mlima Kenya ambao wanataka kusupport ile finance bill yake William Samoei Ruto ya mwaka 2024 2025, wakisema ya kwamba hao wabunge ni kama wamesahau wale wananchi ambao waliweza kuwapigia kura, wale wananchi ambao waliweza kusimama na wao na wakainua hao viongozi. Sasa wamefika pale juu, hao viongozi wameanza kula vinono na wakasahau kufanyia wananchi maendeleo. Lakini nao wananchi wametuma ujumbe kwa wao wabunge na kuambia kwamba wasidhani kana kwamba 27 iko mbali. 2027 watarudi pale ground kuomba kura tena, lakini mambo itakuwa ni tofauti. Hawatawachagua tena kwa sababu kitu cha kwanza watakuwa wamewaangusha kwa kutoleta maendeleo, watakuwa wamewaangusha kwa kusupport finance bill, watakuwa wamewaangusha kwa kusahau kurudi kule manyumbani kwao na kuleta maendeleo. Hebu tazama hii video ambayo ni ya wananchi kutoka pale Mlima Kenya.
Mimi kile natarajia waziri waeke kitu ya barabara, masomo na ukulima, kwa sababu kama barabara yetu kutoka upande wa Nairobi hadi hapa Marwa ilisimama miaka 3 iliisha. Barabara ya Mau Mau ilisimama. Tulikuwa tuko na matarajio kubwa sana na hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini mahali imefika inafikiria mambo yao ya ofisi, kuweka pesa mingi ya kwenda kukula mandazi na kuenda ng'ambo. Lakini sisi hatuna matumaini na hii serikali mpaka wafanye kitu tuone, kwa sababu mahali tumefikana na hii serikali inaendelea kumaliza Wanjiku na ule amebaki ako njia ya kuelekea biguni. Sisi hatuko, tunaelekea. Kwa hivyo mimi nawaomba sana
Ujumbe kwa wabunge.
Wabunge wadhubutu kupitisha hii budget. Sisi ndio tuliwachagua hapa nikiwa mtu ya bodaboda. Unajua ni kama hawasikiagi Kiswahili ama Kiingereza. Wadhubutu kupitisha hii bajeti. Mtatukuta mashinani nyinyi. Nyinyi mnajiita wabunge huko. Kama hamjui sheria yenu huko bunge kurepresent watu wa Mount Kenya na kurepresent watu wale walikuchagua, wewe enda eka light utatukuta hapa na tutakuondoa asubuhi na mapema. Utaenda kuuza mandazi huko ulikuwa unauza.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, wananchi wako na maoni tofauti kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2024 2025. Wanasema ya kwamba hawata support iweze kupita na wanasimama na viongozi ama wanawaomba wabunge waweze kusimamisha ile finance bill yake William Samoei Ruto ya mwaka wa 2004 2025. Na mtazamaji, tunataka nikuwekee pia video ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua vile ambavyo waliweza kupokelewa pale Mlima Kenya, Meru County, ambapo Wakenya ambao walikuwa pale ni wachache sana. Yaani sio kama vile ambavyo walikuwa wanapokelewa pale mwaka wa 2022 wakati walikuwa wanaomba kura. Yaani Wakenya walikuwa wanajitokeza kwa wingi. Lakini kwa sasa Wakenya wao tu wanaendelea na shughuli zao kwa sababu maisha imepanda na kila mtu asipojituma inamaanisha kwake ndio kutaharibika. Kwa hivyo hawa Wakenya ambao walikuwa hapa ni wachache, na kama hata utaona tu mwenyewe kwa hiyo video ambayo nitakuchezea, Wakenya tu walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Hebu itazame mtazamaji wangu, alafu tutaendelea baada ya kuona hii video ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto.
To credit. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nimefurahi ya kwamba tumefika hapa na tumekutana na wabunge wenu juzi. Huyu Mwiti alikuwa na mimi. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya stima iliyokwama hapo nyuma, sasa tuko na mpango mpya.
Tuko na contractors wapya na tuko na pesa bilioni 1.2 ya Meru County kwa sasa, na tutaongeza ingine bilioni 1 ikuwe 2.2 billion, ndio tuweze kuongeza wale watu hawana stima Meru County hii, tuwafikishie stima makwao. Mnataka tuendelee na hiyo mpango ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee. Hawa waheshimiwa, mimi nataka niwaambie, tafadhali harakisheni, pitisheni budget haraka haraka. Hawa wakulima wanataka stima, hawa wananchi wanataka stima, ama mnasemaje? Si mnataka kuwekewa stima? Tumekubaliana jambo la tatu, hizi barabara zote zilizokwama, kwa sababu najua kuna barabara hapa imekwama miaka 4, miaka 5. Sasa tumepangia mwaka huu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kudhibitisha uchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kilimo ndio ikae sawa sawa. Mwaka uliopita ilikuwa ni kurekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka wa kuunganisha stima, kutengeneza barabara na kuweka maji. Na tayari tumeweka hiyo mpango katika bajeti yetu. Tumeelewana jameni? Tuendelee namna hiyo.
Hamjambo tena, muko salama? Lakini mumefurahi kuona kiongozi wetu? Si yeye ni kusema na kutenda. Si alisema basi itakuja? Amelete mwenyewe hajalete? Amelete mwenyewe hajaleta? Sisi zote kazi yetu ni kumsaidia rais wetu ndio apange mikakati ya maendeleo katika Jamhuri ya Kenya, na hasa tunajivunia hapa katika kaunti hii yetu ya Meru, rais anaendelea.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuona, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo, vile ambavyo William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua walipokelewa kule Meru County. Na mtazamaji, William Samoei Ruto ameanza kugundua chama cha UDA ama serikali ya Kenya Kwanza imeanza kupoteza umaarufu pale Mlima Kenya, na ndio manake anataka sasa kurudi pale Mlima Kenya ili aanze kutimiza zile ahadi ambazo alikuwa amewapromise hawa Wakenya kutoka hapa Mlima Kenya za maendeleo, za barabara, za elimu, mambo ya hospitali, angalau haone kama atawin ile trust ya wale wa Kenya kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu sasa hivi kuna mgawanyiko mkubwa kutoka pale Mlima Kenya. Kila Mkenya analia, anasema gharama ya maisha imekuwa juu, miradi yetu imekwama, mambo ya kilimo hatuangaliwi vizuri, kahawa hapa bei ni mbaya, maziwa hapa, yani imekuwa ni complain after complain. Acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.